Sasa basi, mwambie mume wako na kihitaji cheo chake.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Nani?
Jamani,
Nakuja.
sio kunaangalia nini?
Mahabuba.
Unajua nilikumisi.
Mimi mwenyewe nimekuhisi kinoma. Alafu nilijua utaniambia ubuyu usije.
Kivipi mama?
Nikajua utaniongopea.
Amna bwana, si unajua mimi siwezi nikakudanganya my love na kipenzi changu. Sasa nitakudanganyaje tena?
Oh mama. Najua nakupenda sana.
Najua ndio maana nimekula tu nikuchezea hadi hapa.
Yaani nikikuonaga sometimes najikutaga sijui ya yaani nani yule jamaa? Je, leo popote ulipo nami nipo, iwe magharibi mashariki, zamapo pepo.
Ushaanza sasa.
Ah, I love. Kwa vipi tunaenda huyu?
Eh, sawa twende. Au
Unajua muda ambao umekuja kidogo jua kali. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuzame magetoni. Au unasemaje?
sawa, lakini dadako ni hivyo.
Dada akaenda huko kutembeza miogo huko kuchimba miogo.
Hutalala usiku.
Utalala kwani yule ananiambia nini yule?
Basi sawa, maisha unajua mimi nakukubali.
Eh?
Sawa.
Mwenyewe nakupenda kinoma. Oh my God. Jamani, jamani. Twende.
Hivyo hausikii, kila nikikukanya usikii, si ndio? Eh?
Mbona alikuwa Aisha?
Sasa nakwambiaje? Kesho asubuhi uje shambani kwangu kunilimia.
Mimi.
Habari yako kiongozi?
Salama.
Kiongozi, huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Una shida gani?
Kiongozi, miogo imeisha shambani kwangu na sijui nitakula nini.
Kilichokukuza ni kitu gani?
Ni miogo.
Endelea kula.
Kiongozi, nilishakueleza miogo shambani kwangu imeisha.
Chuma kisamvu, kula.
Sawa kiongozi.
Karibu ndugu yangu.
Da, fresh tu. Unaona umetulia hapo mkeka ile ile.
Da, nipo maskani hapa ndugu yangu kwenye mwembe.
Ila msabuni anza hapa kijijini kwetu. Gumzo kila kukicha kibuyu.
Kibuyu?
Yaani kibuyu ndio amekuwa habari ya kijijini sasa hivi.
Kivipi tena rafiki yangu?
Tena kibuyu hafai.
Du.
Tena mimi hapa akitokea kibuyu na akitokea simba, mimi nakimbilia kwa simba kuliko kibuyu. Yaani kibuyu hafai.
Ehe, wewe unaongea tu labda simba mbuga nini, simba Sandaland ya. Lakini sio simba mbugani wewe.
Msabuni, wewe chukulia masiala tu. Sababu kilichonikuta mimi jana, yaani swala ambalo zito sana yani.
Mbona unazunguka sana? Swala gani hilo?
Sio nazunguka. Yaani jana mimi nimelala ndani. Unaona? Nimelala kitandani 5 kwa 6. Naamka asubuhi najikuta nipo katikati ya barabara huku poli huku poli.
Muba. Muba. Mbona unaleta kama movie hapa, stories za kwenye movie? Eh? Ndugu yangu, Unaosema ni ya kweli?
Kwa hiyo unachokiona mimi nazungumzia ujinga hapa au nazungumzia kitu bla bla, hicho ni kitu cha ukweli. Kibuyu sio mtu mzuri katika hichi kijiji. Okay, tuachane na hayo mambo ya Kibuyu. Dada yako mbona simuoni, yuko wapi?
Dadangu mimi
Kwani wewe una dada?
yupo ndani.
Mwite basi, maana tunaongea hapa sasa, tunaongea vitu pekee yetu wakati yeye yupo anafanya nini? Naona kazi ndani.
Sijajua kama ana kazi, ngoja nijaribu kumuita basi. Anifa! Anifa dadangu. Njoo. Unajua Kibuyu akakitawala sana hiki kijiji. Kibuyu mtu mbadi yule, yani simba.
Yaani wewe usimchezee Kibuyu. Mimi nakwambia kwa sababu mimi ile action alionifanyia jana. Yaani mimi Kibuyu sasa hivi yaani kwanza namuogopa vibaya sana.
Ndugu yangu, sasa tutafanyaje? Kijiji chenyewe ndio hivi. Ah, dada huyo.
Shikamoo.
Ah, bakwema.
Kwema.
Shosti. Nimecheza karata tatu. Ilikuwa safari yapi tena hiyo?
Hapo nilikuwa naelekea zangu dukani.
Dukani? Kununua?
Si unajua tena kuibaiba mchele huko.
Wewe unatafuta kitu. Utapigwa na kitu kizito.
Acha tu. Huyu Kibuyu mambo anatufanyia.
Kifupi mimi nimechoka. Alafu ujue sasa hivi Kibuyu amekuja na tabia mpya.
Nini tena?
Yaani ya kuweka sheria ya kula ameona haitoshi. Amefikia paka analazimisha mapenzi, anawaingilia watu.
Kibuyu huyu makubwa.
Nasoma kubwa kidogo zaidi. Maana jana nimekutana na Fatuma ananiambia Kibuyu mimi kanilazimisha. Shoga yangu. Imeniuma. Ukimwangalia Fatuma alivyokuwa mdogo. Na sidhani kama yeye ndo hajamwanzia.
Na kile kimwili chake mwenyewe na maskini mtoto wa watu yule.
Sijui yule mzee ana shida gani. Au ndo kapewa masharti yao ya kuja labda aje kuwatajiri kijiji kizima.
Niambie kaka.
Da, safi, mimi nikasema tupo hapa tunapiga story, wewe upo ndani. Itakuwa sio vyema. Nimekuita hapa tupige pige story bwana. Muba action. Amekuja mtaalamu wa zamani.
Kama kawa.
Da, nipo na dadangu hapa. Si unajua yeye ndo mama, mimi ndo baba. Tupo wawili tu kama mboni.
Sawa, inapendeza.
Ya. Da. Muba, unajua dadangu huyu Muba ni rafiki yangu wa kitambo. Jamani, simu inaita kidogo nakuja.
Poa basi.
Ochu. Vipi ndugu yangu?
Anifa.
Bye.
Unajua mimi kuna kitu nataka nikwambie, sema hapa nakupa nimewekea sana kaka yako. Unajua kaka yako hapo nikiwa naonesha au nakuwa haipendezi.
Kitu gani tena hicho ambacho unaogopa kuniambia mbele ya kakangu?
Unajua mimi nimefikia kukupenda sana. Yaani mimi nikilala, nikinywa maji, yani kila kazi ninayofanya hata nikienda chooni lazima kwanza nikuwaze wewe.
Sikia nikwambie. Kwenye akili zangu bado sijawahi kufikiria kuwa na mwanaume hapa kijijini. Yaani kuna hichi kijiji ambacho kinaendesha kila siku sisi tunafanya kazi ya kula miogo. Nimezaliwa mimi nimekuta miogo na kula miogo. Mpaka hivi sasa hivi nimekuwa kwa sababu ya miogo. Eti leo hii tena mwanaume hapa kijijini nifanye tena kazi ya kula miogo. Familia yangu nije baadaye nije tena niendeshe kwa hii miogo. Kijiji ambacho anakitawala Kibuyu. Mimi maisha hapa kijijini siyataki. Na sina huo muda kuwa na mwanaume hapa kijijini. Kuna hichi kijiji ambacho anakiendesha Kibuyu.
Sasa Anifa, swala la kula miogo hilo ni swala la Kibuyu. Ndio ametulazimisha sisi kijiji chetu tule miogo. Mimi natamani sana kula ubwabwa. Kama vipi? Si ningekuchukua mimi ningekupata ndio tukahama tukaenda sehemu tukala mipunga huko, tukala minini, minyama. Kwa lazima tukaa tung'ang'anie kula miogo.
Kiufupi mimi sijakuelewa, yani sikutaki. Kama wapo wengine huko vijijini wachukue tu. Lakini una uwezo wewe wa kutoka hapo kwa sehemu nyingine, huna huo uwezo. Nakuona kabisa. Umevaa nguo imechanika unanipeleka mimi. Wewe umevaa nguo iliyochanika, mimi utanivalisha nini? Utanivalisha magunia mimi wewe.
Anifa, usiseme hivyo. Kumbuka mimi binadamu mwenzako, mtoto wa mwanamke mwenzako. Hebu nionee huruma basi na wewe. Maneno gani unaongea hayo?
Yaani bora hata ungekuwa hata na maneno mazuri mazuri, swaga nzuri. Hizo swaga zenyewe za kunitongoza sijaziona. Haki ya Mungu jamani.
Kwani hao waliokuwa na wapenzi wao, wake wao, Kwani wote si mifano ya kaka zao? Kwa maana mtu kwa sawa na kaka yako ndio mtu asikutaki.
Ah, sijamaanisha kama wewe kaka na kakaangu.
Ah, jamani naona stories zinaendelea. Ah, kidogo Ochu hapa alinicheki mwanangu Ochu.
Ndio.
Akanambia baadaye tuende kwenye mpira. Unajua sisi watu wa boli. Mubu nakaa tu kizembu na lina miogo.
Sasa kaka, pale ndani ibandika miogo, ngoja nikaiangalie.
Alafu nina njaa.
Isije ikaungua bure.
Basi sawa, mimi ngoja nipige ndogo ndogo na Muba Action hapa.
Hivi matatizo yote hapa kijijini yanayotokea mwenyekiti hayaoni au yuko wapi?
Kusema kweli, mwenyekiti sio kwamba hasikii. Kusikia anasikia. Lakini huyo Kibuyu mwenyewe hiyo nafasi ya mwenyekiti anahitaji. Na pia mume wangu kasafiri, lakini kesho anarudi.
Hapo haja mwenyekiti tunaendeshwa hivi. Akija kuwa mwenyekiti inakuwaje?
Kwa kweli hata sielewi. Na pia mwenyekiti kasafiri kidogo, lakini kesho anarudi.
Mimi hapa kwa sasa hivi nafikiria tu kurudi nyumbani kwetu.
Wewe unamkimbia Kibuyu wewe?
Ah, ndugu yangu nikirudi nyumbani kwetu hawezi kula utawala mwingine.
Haya, mume wako unamwachia nani?
Tunaenda wote tutaenda kuishi kwenu.
Mako huko shoga yangu.
Shosti, mimi sina mambo mengi. Acha tu mimi niondoke hapa, ila nakusisitiza shemeji akija mwambie tena kwa kina, maana ukikaa naye kwa kina uenda huko huko anaona labda watu wanampakazia. Ila ukikaa naye chini ukimuelekeza na alokukuta, naona atachukua hatua.
Basi sawa rafiki yangu, haina shida. Mimi akija nitamuelezea kila kitu.
Haya, mimi acha niondoke.
Basi poa.
Haya, kweli.
Sawa, karibu.
Haya.
Haya.
Niambie.
Yaani rafiki yangu kilichonikuta.
Wewe kukuta nini tena shoga?
Kibuyu kanikuta nalima, kanichimbia mikwala na kanambia niende kwake.
Uende kwake? Uende kwake ukapate nini?
Ameniambia kwamba yeye ana mke.
Yaani huyu Kibuyu huyu, Kibuyu huyu Mungu anamuona kwa kweli. Sasa wewe kama ana mke jamani, ndo hadi wewe akakuchukua na nyumbani kwake kweli?
Yaani hata sijui rafiki yangu, naogopa hapa nilipo.
Una haki mwenzangu tu ya kuogopa. Kusema kweli Kibuyu anachokifanya sio kizuri. Pole sana rafiki yangu kwa ambaye amekukuta.
Asante.
Yaani Kibuyu kwa kweli anachosha sana. Anapo kaona haitoshi sisi kutulisha miogo. Kuna vyote vidogo anaanza sasa kuchukua na vibinti vidogo vidogo avipeleke nyumbani kwake. Shida yake sasa nini jamani? Basi atuue watu tumalizike kwenye kijiji basi mwenyewe.
Rafiki yangu sijui unanisaidiaje.
Una shida gani?
Mheshimiwa, niko na shida za kifamilia.
Mimi ni familia yako?
Hapana.
Eleza shida yako.
Naomba tupunguzie adhabu za nyumbani.
Hiyo ni amri. Ni amri na sheria nilizoziweka katika kijiji hichi. Mtu anaona kazi shindwa, aame. Na hata kama kiama, basi mali zake zote aziache hapa. Nadhani unanielewa. Kwanza, afadhali umejileta mwenyewe. Nilikuwa nakuhitaji muda mrefu sana. Naomba leo usiondoke kwako. Ingia ndani. Wewe hapo, ingia ndani.
Mheshimiwa, unaniita?
Nimekwambia ingia ndani.
Odi.
Mtoto wa mchawi.
Habari zenu?
Habari zetu wewe zinakuhusu nini? Kwanza kilichokuleta hapa kitu gani?
Nimekuja kumuuliza Msabuni vipi nimemkuta?
Mjomba wako ndo amekutuma, unataka kumtoa kafara au kitu gani?
Sijaelewa mnamaanisha nini?
Hapa Msabuni umpati wewe. Tunajua fika kama mjomba wako mshirikina, tena mjomba wako ni mchawi mkubwa hapa kijijini. Kwa hiyo umekuja na hapa kuja kumchukua kakaangu umpeleke wapi? Wewe kama kakaangu una shida kumuingiza katika hicho chama chenu ushindwe mara moja. Nishakwambia sawa?
Mbona mimi hapa nimekuja kwa lengo jingine afu na nyinyi mnaanza kunitolea maneno makali wakati mimi nishawaambia nimekuja kumuulizia Msabuni vipi nimemkuta. Sasa maneno hayo hapa yanafuata nini jamani?
Hauelewi nini? Mjomba wako anatulisha sisi miogo, nyewe kwa mnakula mchele, mnazidi kunenepeana tu.
Kwanza kanenepa wapi unapomuona shoga?
Mjomba wake ndo kanenepa, yeye kimekondeana kama fito.
Tena mwambie mjomba wako tushachoka. Tumechoka na tabia zake za kutishatisha. Na kama akakutuma uje kumchukua msabuni hapa umpate. Ovyo.
Oh, mjomba. Mbona kama umekasirika vipi?
Mjomba, mimi nimechoka na leo nataka leo uniambie ukweli. Kipi ambacho kinachoendelea kipo nyuma ya panzia kinachokuhusu wewe? Mama, mimi nishachoka mjomba kutukanwa. Kila siku mnafanya kazi za kutukanwa, sijui mwipo sijui karagosi, sijui mwipo karagosi mkuu, sijui mtoto sijui wa mchawi, sijui nini. Mjomba, nieleze basi ukweli kitu gani ambacho anachokifanya kipo nyuma ya panzia kinachokuhusu wewe?
Sawa. Nani anakuambia hivyo?
Mwomba Mungu achoki, asa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili. Njamba njamba imenifanya niufate ukafiri. Njia nimepita inanifanya najuta kwenye hili. Maulana nipe sapoti ya utupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi naye ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.